Yes, mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful day tena tumekutana mimi na wewe hapa, lakini leo niko blessed kabisa nyumbani kwake Mama Love Kungwi. Kungwi ambaye kama mama unaniangalia sasa hivi una mtoto wako wa kike na unatarajia bwana huyu mtoto wangu wa kike soon anaweza kaenda kuingia kwenye maisha ya ndoa au kuna vitu kama hivyo. Basi ukionana na Love Kungwi utakuwa umepata kungwi mmoja sahihi sana. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu na mimi mwenyewe soon naweza nikaingia kwenye ndoa huko. Kwa hiyo lazima nichukue mafunzo mapema kabisa, nijue nini cha kuzingatia, mwanamke gani sio sahihi, yupi sahihi ambaye nitaweza kudumu naye kwenye ndoa, lakini mengi zaidi tutapiga story. Niko naye Madam Love Kungwi. Auntie, habari?
Nzuri, mzima, mbona hujaniamkia?
Mzima? Shikamoo.
Marahaba.
Hivi ukikutana na kijana ambaye ni mdogo kuliko wewe akakwambia mambo, unakuwa unaichukuliaje?
Sipendi.
Na unakutana nazo hizo?
Nakutana navyo hivyo vitu sana, huwa naona kama amenidharau.
Sio labda anakuangalia muonekano wako anakuona labda mbona kama auntie bado.
Hapana, ni dharau kwa sababu huwezi kumwambia mama wa mwenzio, na huwa nasema kabisa mimi ni mama, ni bibi, ukamwambia mambo, haiwezekani. Msalimie, mpe heshima yake.
Labda vijana wanaangalia wanaona hizi makeup hizi, sijui mama kama anapendeza muda wote, wanajua watu wazima asilimia kubwa mambo ya makeup vitu gani kupendeza sio vyao.
Unajua makeup, hata ukiwa na sura ina wrinkles sana, makeup haiwezi kukaa. Hiyo uelewe. Kama umeshazeeka kupita kiasi, makeup pia haikubali. Kama yani ndio.
Hivi kumbe
Kuna watu ambao sura zimechoka kabisa, makeup haikai. Wasione kuwa eti mtu umepaka makeup eti sura yako ya kawaida ni kuwa mbaya. Hapana. Ni makeup ni kama vile kutia mchuzi ndimu. Kwa hiyo kwanza makeup inakwenda na sura yako mwenyewe ilivyo. Kwa hiyo mimi makeup yangu inakwenda na sura yangu, na si kama hapa nimepakwa matope, maana kuna watu wanapakwa makeup na wengine wanapakwa matope.
matope kivipi unamaanisha?
Yani kama anakandikwa vile. Hii hata ni ukijigusa hivi huwezi kuhisi kama umepakwa makeup. Kila kitu changu sio uso mzito. Uso wangu mwepesi, hata nikinawa ni pale pale imeondoka.
Auntie Kungwi unaniambia hapo wewe watu unawaambiaga watu jamani mimi ni mama, ni bibi pia, kwamba ni mtu mzima. Na hii kupaka makeup tutakuona mpaka uzeeni kabisa huko au kuna muda itafikia utaacha?
Makeup nafanya kwa sababu natangaza vitu vyangu, ni ili vipate kuvutia, ndio maana nafanya makeup. Lakini nje ya hapo, nikishakuwa huko siwezi tena kitu chochote, sidhani. Na baada ya hapa nikishamaliza matangazo, nikimaliza tu nanawa. Nanawa narudi kwenye uhalisia wangu wa kawaida.
Na hata kutokaga unatokaga bila makeup.
Mara nyingi natoka bila makeup.
Maana kuna comment wanasema Auntie Kungwi huwezi kumuona kwenye interview hajafanya makeup, huwezi kumuona hajaposti kitu hajafanya makeup. Watu wanadhania makeup ni maisha yako yote.
Sasa wewe unafanya mchezo na interview we, mbona wao hawajaendewa huko kwenye majumba yao wakafanyiwa interview? Interview kitu chengine, kwa sababu hii inaniweka mimi kwenye kazi. Naweza mtu akatokea akatamani kuwa anifanyie makeup ili nipate advertising za nguo au hawa wanaouza product za makeup, nikawatangazia nikasema vitu vyao vizuri, wakapaka wakasema ona Mama Love Kungwi kapaka, lakini uso umekaa vizuri, kwa hiyo na wewe unaweza kupaka hicho kitu. Ni biashara.
Kwa yule mtu ambaye anahisi labda Mama Love Kungwi hajiamini hasa kwenye muonekano wake wa natural.
Mi najiamini tena 1,000,000, wala si mia, 1,000,000. Mimi ni mwanamke na nusu. Mimi kwenye makeup nakaa, na nisipopata makeup pia nakaa. Sasa makeup yangu, pesa natoa mimi, wao inawauma nini? Wananitolea pesa yao. Pesa ya kwangu mwenyewe niacheni jamani, nijipe raha. Na kama wao wanaweza, wapake makeup.
Sawa.
Makeup sio mchezo we.
Sawa. Auntie, ningetamani kujua juzi kati hapo kulikuwa kuna siku ya Simba Day, siku mbili tena mbele ikaja Yanga Day. Kwanza mimi ningetamani kujua wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi timu mbili, ikiwa leo hapa tunavyofanya interview mimi na wewe mechi inaendelea, kuna bado hajafungwa mtu yoyote.
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga.
Mimi Yanga damu kabisa. Toka na miaka 7 mimi ni Yanga mpaka leo.
Toka?
Umri wa miaka 7 nilikuwa niko Yanga mpaka leo.
Sasa leo ujue Yanga na Simba wanacheza. Kwa hiyo mtu akikutana na wewe muonekano huu anajua kabisa wewe ni Simba.
Ngoja nikwambie kitu.
Imekuwaje?
Nimevaa nyekundu kwa sababu ya mume wangu. Yeye ni Simba. Nimetaka kumfurahisha aone kuwa mimi ni pati ya maisha yake. Kwa hiyo nimemvalia Simba. Lakini hapo hapo mtoto wangu Hisham Simba, Muradi Simba, Alwi Simba, umeona. Lakini Nasoro yeye ni Yanga Kafata kwangu mimi. Kwa hiyo mimi kwanza hapa nyuma nilivaa mtandio wa kijani, nilivaa Yanga, lakini sasa hivi nimevaa hizi kwa ajili ya watoto wangu na baba yao.
Hivi inakuwaga mtafaruku gani pale inapotokea labda timu moja imeshinda, nyingine imefungwa, ambayo labda moja ya baba moja ya mama ambayo imeshinda? Kuna amani nyumbani?
Kwangu mimi hakuwa ina amani. Kuna mmoja huyo anakuwa anatembea, anarudi, anakwenda, anarudi, kama vile unahisi kama atapiga mtu hivyo.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga, huyo Simba huyo.
Huyo anaenda anarudi huyo.
Simba, na saa ingine atapiga milango, yani yuko hivyo. Unajua ukiuendekeza ushabiki sana unakutia wazimu. Mimi sio shabiki yule mpaka nikajiumiza, nikasema nikawa nsilale, sio. Hata mume wangu ni shabiki yule ambaye ikifungwa timu yake anakosa hata usingizi.
Bwana.
Kabisa. Hapo unaanza kazi sasa ya kubembeleza watoto na baba yao.
Sawa. Kwa hiyo katika mechi ya leo nani unahisi ataondoka na ushindi?
Yanga.
Yanga. Na Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Yanga
Msemo tajiri kabisa wa GSM. Sawa.
tajiri shemegi yangu. GSM shemegi yangu.
Kivipi hapa?
Wallahi na hapa kwa Mungu wangu, GSM shemegi yangu Ghalib.
Kivipi hapa mama Love?
Ni baba mdogo wa watoto wangu.
Ha?
Ni baba mdogo wa watoto wangu.
Kwamba mume wako wewe ana undugu na
Baba yao watoto wangu. Na yeye mama yake yeye Ghalib na mama yake yani mama mkwe wangu, ndugu baba mmoja.
bwana. Hii nzito.
Kabisa.
Hatujaijua kabisa.
Wallahi tena.
Sawa. Mama, tunaendelea hapa kwenye msemo wa Yanga bingwa. Siku ya Yanga Day na siku ya Simba Day kulikuwa kuna performance. Ali huku Simba aliletwa Zuchu, huku Yanga kaletwa Mbosso. Tusiongee kiushabiki. Tuangalie the way ulivyoangalia zile show, yale matamasha, na show hipi ambayo ilikupendeza wewe ukasema huenda hii sio timu yangu au labda hii ndio timu yangu, wametisha sana hii show.
Ndio. Show ya Yanga ilikuwa nzuri, lakini show ya Simba ilikuwa yani kuna vitu vilikuwa yani vimekuwa vizuri zaidi. Vilikuwa yani vimetokea kama vile vitu ambavyo siwezi kusema. Show ya Yanga kweli ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri pale alivyoingia Zuchu na zile mbwembwe zake za kwenye boga, lakini wale wa mwanzo hawakuperform vizuri. Yeye tu ndo aliinogesha. Lakini show ya Simba mwanzo mwisho ilikuwa nzuri.
Kitu gani ambacho hasa ulikipenda mpaka unasema show ya Simba kidogo ilizidi ya Yanga?
Show ya Simba performance ya wale kwanza wale waimbaji ilikuwa nzuri sana, walikuwa wanaimba vizuri na kucheza vizuri, lakini ndio, lakini na watu waliojaa pale walijaa mapema sana.
Hapo unamzungumzia Mbosso kwanza.
Yaani nyekundu ilitanda, ilionekana vizuri sana. Alafu walikuwa wako ile mashabiki wanapiga kelele sana. Ya Yanga kidogo ilipooza. Ilipooza, sijui niseme kwa sababu gani, sijui kulitokea nini.
Watu
Mpaka baada, yani watu walikuja kujaa baadaye. Sio ile tulitegemea kuwa watajaa mapema. Alafu walikuwa hawana zile kashikashi kama za Simba. Nadhani Simba walikodi watu wengine ambao hata sio Simba pengine.
au kwa kuwa alikuwa msanii mkubwa Zuchu,
Unajua anapokuwepo msanii mkubwa kama vile kwa kule si alikuwepo hata Mbosso kwenye Yanga?
ndo alikuwa msanii mkubwa kule Mbosso ambapo Alikiba amempisha.
Kwenye Simba si alikuwepo Mbosso na kwenye Yanga akawepo Zuchu. Sasa Mbosso alikuwepo, lakini wale washabiki walikuwa wamechangamka sana. Kwa Yanga walikuwa wamepooza kidogo, sijui kitu gani kilikuwepo, lakini walipooza wa Yanga. Mpaka alivyotokea Zuchu ndio wakaanza kuchangamka. Lakini kitu kilichopendezesha zaidi kwenye Yanga ni ile yale mataa yalivyotoka pale Zuchu alivyopanda kwenye stage ile ya boga, alafu wale watu zilivyokuwa zinawapiga light huku wanageuza makoti, ilikuwa kama Ulaya fulani.
Wacha. Na kwenye show ya Mbosso ulichokipenda hasa ni nini?
Kabisa. Show ya Mbosso kusema kweli nimependa ule uimbaji wake tu mimi. Hakuna yale mazombi bwana, ule ushetani.
Ile kuingia na mazombi yale kidogo. Mama, watu wanasema ubunifu ule.
Ubunifu wapi? Tu anaingia na malori mazombi yale bwana. Kitamaki pale watu walikufa siku ile. Sishangae.
Ile show ya Mbosso Mama Love Kungwi.
Mimi nimependa, mimi sio kwa sababu Yanga, mimi nilipenda ile vile alivyoimba tu, kacheza cheza nini, lakini yale mazombi mimi sijayapenda.
Kwa sababu Yanga ile kama damudamu kama amekamatwa amepi.
Sijapenda damu za nini? Kwani kuna umauti pale bwana? Accident alipata kwani?
Si ndio amekamatwa na mazombi?
Hapana. Hapana.
Ametekwa. Movie la Mad Max mama ulikumbuka?
Mimi sipendi. Mimi kwanza filamu za mazombi sizipendi.
Kwa hiyo pale Mbosso alikukata kabisa.
Alinikata steam pale kwa mazombi. Mi nilipenda vile zile nyimbo zake ndo nazipenda. Kwa hiyo mi nampenda yeye na nyimbo zake, lakini design zile mi sizipendi.
Unajua watu wamempa namba 1 kwenye show kuperform Mbosso baada ya kufanya ule ubunifu, kuingia na mazombi, magari yale, kuonekana yani kwamba ni jambo ambalo limeandaliwa, yani kwanza jipya. Nashangaa wewe umenipa comment yako hii kuniambia kwamba ni vitu vya kishetani.
Sasa mwanangu, si kila mtu na utashi wake.
Vitu vya kishetani kwa scenario tunavyowajua mazombi, au uko umemaanisha nini?
Mazombi mashetani bwana, huwezekani wafu wakatoka namna ile tena. Yale mambo ya kutisha yale ya kuoteshana usiku ya nini? Pale watu wengine waliondoka wakaota pale usikute. Kaota mizombi ile na wajia. Kwani pale ilikuwa thriller ya Michael Jackson.
Madam Love Kungwi, mimi na imani wewe ni kungwi wa umewafunza wali wengi sana kabla kuingia kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Natamani kujua kuna ndoa gani au kuna mwali gani ambaye ulishawahi kumfunda kabla kuingia kwenye ndoa na ndoa yake haikuchukua hata muda sana ikavunjika, ingawa huenda roho ilikuuma, na ilikuwa ni muda gani ambao wewe mwenyewe uliona mbona huu muda mfupi sana katika wali wote ambao umewafunda ambao walifanikiwa kuingia kwenye ndoa?
Kwa kweli niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hakuna ndoa ambayo mimi mwari nilimfundisha akakaa muda mchache tu wa mwezi kama hivyo ya Ali Kamwe akaachika. Hakuna. Ila kuna ambaye baada ya miaka 2 alikufa, na nimepata habari hivi juzi, kidogo imenipa mshtuko. Sio habari nzuri, kwa sababu binti ambaye nilikuwa nimemfunda na nilikuwa nimemuona kama mtoto wangu alikuwa anaitwa Shamimu. Kwa hiyo imeniuma sana, lakini alikufa kwa uzazi. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, na wari wangu wote ambao nimewafunda na waombea dua. Unajua bwana, mimi ni kama mama. Kila ambaye amenipa riziki kwa ajili ya ndoa yake, basi huwa naomba dua, Mwenyezi Mungu wajalie watoto wangu wazuri ambao wamenipa riziki, wamekuja wamefundwa na mimi, waekee ndoa zao, wafurahishe kwenye ndoa zao, waondoshe shari. Na waombea vitu vingi sana. Hata wale ambao wananunua bidhaa kwangu naombea. Yaani unajua ukiwa mfanya biashara na ukiwa kungwi, lazima ukiamka asubuhi ombea kazi yako, kitu kizuri sana. Na waombee kheri hao ambao wanaokupa wewe riziki. Na mimi kila anayenipa riziki simdharau, nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie na yeye riziki. Kwa hiyo katika kufunda mimi kusema mtu alikaa mwezi mmoja sijui miezi miwili, hapana. Yupo ambaye alikaa miaka 3 ndo akaachika, lakini akarudiwa tena. Mwingine alikaa miaka 4 ikawa kidogo kuna mgogoro, nikaitwa. Mimi toka kazi kwenye mitandao huu ni mwaka wa 8. Kwa hiyo wapo ambao wa miaka 8 hiyo ndivyoanza tu, wapo naendelea.
Lakini hujawahi kumfunda mwali akaenda kwenye ndoa mwezi mmoja ndoa imekufa? Hakuna.
Hapana, sitaki kusema uongo, hapana.
Unaposikia ndoa imevunjika baada ya mwezi mmoja wawili hao kuingia kwenye ndoa, unahisi asilimia kubwa wewe kama kungu unaonaga matatizo hapa, lazima chanzo itakuwepo hiki au kuna kisa hichi, lazima unahisi ni kitu gani hasa?
Huwezi kujua. Hata kama mimi ni kungwi, sio ni bado sijawa Mungu. Mimi ni kungwi tu, siwezi kujua kitu gani. Na siri ya nyumba bwana, wanajua wenyewe, wanachoachiana, wanajua wenyewe. Wewe utakuja kuambiwa tu. Hata mimi nikisikia ndoa ya mtu aliolewa mwezi mmoja alafu akaachika, huwa nasikitika sana. Sana.
Unasikitika kumbe.
Sana. Nasikitika sana kwa sababu nikijiangalia mimi huko nyuma niliishi sana kwenye ndoa, nilikaa sana. Kwa hiyo afu unajiuliza inakuwaje watoto wa siku hizi ndoa zao zinakuwa hivi?
Hii ndoa ya Ali Kamwe kitu gani hasa kilikuingia baada ya kuona, na kama unavyosema ulisikitika sana labda?
Mi kwanza niliona kama maigizo, si kuna Simba Day na Yanga Day, kwa hiyo nikaona hii itakuwa ni maigizo, lakini baadaye kila ninavyoona naona ni kweli, imenisikitisha sana. Ndoa sio kitu cha mchezo. Kwa mwezi mmoja tu umemuoa mwanamke umemwacha, hapana, mbaya sana. Sasa uko unakokwendea hutooa kwa sababu mtu atahisi mi niende kwa yule nikakae mwezi mmoja tu niondoke, niingie niangalie mkato wa chumba tu niondoke. Hata mwanamke naye anapata sifa mbaya, pengine anaambiwa aliolewa na fulani kaka mwezi mmoja, wanamtia ila mtoto wa watu. Wote wawili kunakuwa kuna kasoro. Watu wanatia kasoro. Si vizuri. Kama kuna makosa bora watu wakae wasemezane, lakini kama kuna kosa kubwa lile ambalo hata Mwenyezi Mungu halipendi, Kwa sababu kuna kumuingilia mke wako, kuna sehemu ya kumuingilia na sio, kuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu kaikataza, lakini likitokea hilo ndio pale tena hakuna ndoa, mnaishi tu mnazini, mnakuwa. Likitokea hilo basi ndoa imekatika.
Sawa, nakumbuka Ali Kamwe kuna kipindi alikuwa anahusishwa na Asma ambaye ni comedian. Unamjua yule Asma? Yule comedy aliyeshinda paka tuzo ya comedy yule.
Kama nadhani namuona kwenye mitandao.
Asma Jamil.
Asma alikuwa mtu wake.
Inasemekana kwamba alikuwa kwenye mahusiano ambayo yalidumu na walikuwa wanapendana sana. Na baada tu Ali Kamwe kuoa, yule dada inasemekana akawa hayuko vizuri, kama alipata depression, msongo wa mawazo, akarudi nyumbani kwao. Lakini watu wamekuja kuunganisha kabisa scenario hii. Sasa hivi kwanza kanunua gari jipya kabisa Outlander. Watu wamempa pongezi na vitu kama hivyo. Lakini baada ya ndoa Ali Kamwe kuvunjika tu watu wakasema basi Asma mganga wake mzuri.
Kusema kweli tunaweza tukasema Asma, lakini pengine kumetokea jambo jingine.
Maana comment nyingi sana za mashabiki wanasema Asma hapa, Asma, Asma, Asma.
Wasimtie mtoto wa watu ila bure. Unajua kuna kila binadamu anavomuomba Mwenyezi Mungu ana masikitiko yake. Unaweza ukasikitika kwa Mwenyezi Mungu, mie nilitegemea ndo pale niwe na ndoa nini, kwa sababu ndoa jambo la kheri unajua. Basi Mwenyezi Mungu akasema, kumbe huyu kataka kumchezea, ngoja nimuoneshe. Pengine mwanamke alikuwa na nia ya kuolewa na yule, amempenda, alitamani aolewe naye, azae naye, wafurahi, wa enjoy. Lakini ndio ilivyotokea vile, yule kaenda kuoa kwingine. Hatuwezi kujua sababu gani zilizomuondoa kwa Asma mpaka zikampeleka kwa Yasmini. Haki ya Mungu, Yasmini naye, Yasmini, umetuachia mambo kweli. Ghafla hii.
Hivi hivi nakwenda kupa picha yoyote hasa kwa wewe mama umekuwa na mtoto wa kike kama hivi anavyokuwa ametoka kwenye ndoa kwa muda mfupi kabisa hivi.
Yani mimi ningekuwa na mtoto wangu wa kike ndo kaolewa kwa mwezi mmoja tu kaachwa, na ukungwi ningeuacha.
Kwa maana gani unamaanisha na kwa amekutia aibu?
Aibu unajua. Aibu kwa sisi wanawake ndo tunapewa sana malalamiko, utasikia mama yake hajamsemesha, mama yake mbaya hivi, tunapewa lawama sisi wa mama. Sasa mimi ndo ingekuwa mfano ndo kungwi, alafu ndo na mwanangu wa kike ndo kaolewa kaachwa mwezi mmoja, we, angalia Instagram, ingenishukia yote. Kungwi gani hujui? Angalia sasa, mtoto wako mwenyewe kaachika. Binadamu unawajua, hawajui kama ndoa huandikwa na Mungu, na pia mambo mengine yanatokea kiubinadamu, hawajui hilo.
Hivi sababu ya wewe kuto kuwafunda watu maarufu waweze kuingia kwenye ndoa ni nini? Unaogopa asije akatokea haya yametokea kwa Ali Kamwe, au ni watu wanaojisikia mpaka kusema mimi napenda kuwafunda watu wa aina ya hali ya kawaida?
Watu maarufu wanafata kufundwa na maarufu wenzao. Wanaenda kufundwa na watu maarufu wenzao. Kwa hiyo mimi nafunda maskini wenzangu kwanza, na ambao sio maarufu kama mimi.
Alishawahi kukufuata hata mmoja labda?
Hapana. Hapana.
Unahisi labda wanakuvimbia?
Mimi sijui kwa sababu mimi siishi maisha ya watu. Mimi naishi maisha yangu, naishi maisha yangu ya kimaskini, hali yangu niliyokuwa nayo naishi nayo hivyo hivyo. Mimi kwanza sina kujipendekeza kwa watu, sina. Hilo nikwambie kweli. Wewe ushawahi kunikuta kwenye manini manini manini, labda shughuli moja tu ndo niliwahi kualikwa nikaenda. Manara alivyokuwa anataka kumuoa Zailisa, ile tu nadhani ndio ile tu niliyokuwepo. Lakini sina mimi, sina hivyo vitu. Kwa hiyo siwi karibu na vitu vingine kwa sababu unajiepusha na vitu vingine. Bwana, ukiwa umeanza kujihusisha na watu hao, watakuwa na shughuli zao, ukatunze milioni 5, yani ujitoe umpe milioni, yani hivyo. Mi hali yangu ya mpunga, nikijikuna natoka unga. Kwa hiyo siwezi mimi hivyo vitu. Mi siwezi.
Kwamba utakapoona au unapoona wazazi wenza wawili ambao wana mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa na kiupande mwingine anajulikana kwenye jamii, hata baadhi ya familia, watu wengi tu wanajua kwamba hawa wawili mtoto wao ni huyu, lakini at the same time unaona wazazi wenza hao wanakuja kutoleana baadhi ya siri kwenye mitandao ya kijamii, which unakuta kuangalia ni maisha ambayo ya siri walikuwa wanaishi wenyewe kama wapenzi kipindi hiko, na labda tuseme baada ya ugomvi unakuta maneno anaanza kurushiana huku, huyu anaonekana mbaya, huyu anakuwa na picha hii. Hasa wewe kama mama unakuwa unachukua hasa hatua gani, au kuna kitu gani ambacho unaona kinakuja kichwani?
Kwa kweli kwanza mtoto wa kike ukishapata mtoto tayari akili imeshakuwa, imeshapevuka. Kuna vitu ambavyo hupaswi kuvisema kwenye mitandao. Kwa mfano hivyo umegombana na mzazi mwenzio, kumtolea aibu, kumkashifu, ni vitu ambavyo siri ya kwenu, mlikuwa na siri zenu ndani, alafu unawapa faida watu wengine ambao hawavijui hivyo vitu. Sasa faida ile unawapa kwa kitu gani? Maana kuna leo na kesho tusinene tuka unajua usizungumze ukamaliza maneno. Kuna leo na kesho unaweza yule yule umemsema vibaya alafu mkarudiana. Kwa hiyo watu wanakuona kama we chale champion.
Sasa maana mfano mzuri umesema yule yule msema vibaya mkarudiana, na kuongelea haya inamaanisha Faima pamoja na Rayvanny. Faima unakumbuka kuna kipindi alitengana na Rayvanny, Rayvanny akawa na Paula. Lakini baadaye wakaja wakarudiana tena. Lakini bado kuna picha ambayo Faima amekuja kutokea wazi kwamba Rayvanny anamtengenezea picha Faima aonekane anamng'ang'ania Rayvanny. Kwa hiyo unavyoona Kungwi, Faima anamng'ang'ania Rayvanny.
Pale hakuna wa kung'ang'aniwa hayupo. Si Faima wala si Rayvanny. Rayvanny mwanamume anaweza kupata anayemtaka na Faima mwanamke anaweza kupata anayemtaka, kwa sababu pale hawajafunga ndoa. Kwa hiyo hakuna kung'ang'aniana. Ung'ang'anizi ungekuwa labda pale wamefunga ndoa ingekuwa hivyo, lakini hakuna wa kumng'ang'ania mwenzie. Kila mtu ana maisha yake.
Lakini kisheria miezi 6 ukiishi na mwanamke kitanzania sana kwa mke wako tena.
Ndio Kitanzania, sio kidini. Mimi sifuati ya Kitanzania, mimi nafuata ya kidini. Kidini, je, wameoana? Ingekuwa wameoana mtu na mke wake kweli, lakini pale wamezaa tu.
Na inasemekana Love Kungwi unamjua yule Malkia Cute yule. Malaika yule mwenye mshepu za chini.
Ndio. Yule mwenye maboksi yake mwenye.
Mabox saja ile anti.
Ndio maboksi yenyewe
Ah, nyinyi mnaita mabox.
haya. Tunaita maboksi, mafaiba.
Kwa nini? Basi za chini chini inasemekana Rayvanny yuko na yule.
Usinitanie.
Inasemekana kwamba Faima kitu kinachochangia zaidi anacheza sana michezo, which Rayvanny hicho kitu kama kinamkata. Hivi michezo sometimes inawaletea matatizo nyinyi?
Ndiyo, michezo bwana inakupeleka pabaya, unakuwa hulali. Yaani jicho halipati usingizi ng'o. Hulali usiku, hulali mchana, roho saa zote inakuripuka, unasubiri saa ngapi simu zitapigwa, saa ngapi watoto watakuja kunibebea vitu, saa ngapi. Michezo bwana mibaya sana. Inakufanya uso unakauka kama umeramba ndimu. Hupendezi?
Wewe upo kwenye michezo yote?
La hasha. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ushawahi kucheza?
Hapana.
Ujana wako wote?
Hapana. Kucheza michezo ya vipi yani?
Upatu haya.
Upatu hiyo nacheza. Upatu nacheza ile tunapeana, yani kwa mwezi mfano kwa kila wiki 300,000, kila wiki 400,000, unatoa hivyo, unapokea milioni 6, 7 hivyo yani. Tunafanya hivyo, lakini sio ile michezo eti niende nikamtunze mtu sijui, hakuna. Naeka malengo, hiyo ndo pesa yangu ya kodi ya nyumba. Kwa hiyo najiwekea kila wiki nipate kiasi fulani ili ndo napata kodi ya nyumba, najiwekea kodi ya nyumba.
Hivi kama Kungwi ukipata nafasi ya kumshauri Faima sasa hivi kuhusiana na hili jambo ambalo linaloendelea, kama watu wanaona mbona kama anamchafua Rayvanny which ni mzazi mwenzake afu wako poa tu wanaendelea na maisha yao, wanapendana, wanarudiana, ungeweza kumshauri kitu gani Faima?
Unajua dunia hii bwana, huwezi kumshauri mtu wa aina yoyote ambaye ana akili yake timamu. Anafanya kazi, anajifanyia mwenyewe, ana wazazi wake. Huwezi kumshauri wewe. Unamshauri mtu ambaye labda ni wa kwako, wa nyumbani kwako, lakini unaweza ukasema jambo tu, sio kumshauri. Unasemea kwa faida ya wengine wote. Binadamu anatakiwa kuwa mtulivu anapofikwa na jambo. Unapofikwa na jambo lolote, liwe zuri liwe baya, kwanza usikimbilie kulitangaza. Unapolitangaza jambo hasa baya kwenye umati wa watu, basi wewe unaonekana mbaya wewe. Haonekani yule ambaye umemsemea ubaya, kwa sababu wewe ndio unakuwa umetamka. Na tunapopata jambo tukumbuke kuwa kuna leo na kesho. Utakapolisema jambo alafu lile lile unalitoa kwenye mdomo wako, alafu unachukua ulimi wako unautia puani. Pale tutakapowaona watu wamekaa pamoja na wameshasemana vibaya, sisi waja ndo tunapata ya kusema. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa kusema ushauri kwa mtu fulani, natolea ushauri kwa dunia nzima, kwa watoto wangu wazuri wote, kwa kila kitu kina mipaka. Unaposema jambo liwe na mipaka. Kwanza subra yavuta kheri bwana. Huwezi kufanya jambo kwa mihemko. Daima sema kitu kile ambacho Wewe unakiona kizuri. Kwa mfano limemtokea jambo, angeandika kule alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu nifanyie hivi hicho. Lakini sio ile nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Kuna leo na kesho mwenzako ameondoka mbele ya dunia, kwenye uso wa dunia, unabaki kujijutia yale maneno ambayo umeyasema mabaya kwake. Tusiwe tu waja wa kumaliza maneno.
Sawa. Lipi hasa la kumshauri hapa Rayvanny, which ambaye mwanamke wake anaonekana kama ni mtu ambaye amekata tamaa hivi, kwa sababu sio mara ya kwanza kuja kwenye mitandao na kulalamika kama hivi. Wewe ungekuwa na nafasi ya kuongea kitu labda kwa Rayvanny, ungeongea kitu gani hasa?
Kwa Rayvanny mwanamume anakuwa na kifua. Niseme yeye ni mwanamume, ana kifua na kifua anakivalia shati. Kwa hiyo kama ameshavalia shati kifua, kwa hiyo na maana kayaziba mengi sana. Hatuwezi kujua huyu atalalamika hivi na huyu atalalamika hivi. Ayavumilie tu. Ayavumilie, mengine yanakuja yajayo yanafurahisha.
Sawa. Hivi Madam Love Kungwi, kwa kumalizia, hivi ile kauli ya Diamond kusema watu wafanye kazi waache malalamiko, wewe ulipokeaje? Watu walilalamika kwamba anatukashifu, wengine jamani kwa tufanye kazi.
Kwa kweli mimi na utu uzima wangu hapa nafanya kazi. Hao waliokataa kauli ya kusema asifanye, alivyoambia watu wafanye kazi, wamesema kasema vibaya, anawaambia watu wafanye kazi. Kauli nzuri kaitoa, yale mengine ndio sio mazuri. Lakini kauli ile aliyosema watu wafanye kazi, wafanye kazi kama sisi kina sisi watu wazima tunafanya kazi. Kwa hiyo asiyefanya kazi na ile.
Basi
Kwa hiyo tufanye kazi kweli.
na wale wanawake ambao wanategemea labda kuokota kwa wanaume zao, yani kwamba mimi bila mwanaume mwenye hela mimi sitoboi hapa. Kati mama Kungu saizi bibi jamani anafanya kazi ili apate hela.
Ngoja nikupe stori za zamani. Zamani bwana, unaweza asubuhi ukaamka alfajiri ukatoka nje unaokota pesa. Zamani. Siku hizi kuna kuokota. Hebu niambie nani sasa hivi anaokota pesa? Kama sio kuiba. Siku hizi hakuna kuokota pesa. Zamani kama mfano sehemu za wanakwenda watu wengi, asubuhi mtu mnaamka, hebu twendeni pale. Mnakwenda mnafukua, mnakuta shilingi 10 10, unazikuta nyingi, unaokota pesa, unaokota, unaokota, unaokota. Ukija nyumbani zimejaa mchanga, lakini umeokota pesa. Sasa hivi dunia sasa hivi hakuna kuokota pesa, hakuna anayeitupa pesa yake. Kila mmoja hamadi kibindoni sasa hivi. Hela yake mtu anajua anaifutika wapi. Akiitupa kaitupa kwa ujinga wake, labda katapeliwa mitandaoni. Kwa hiyo hakuna mwanamume sasa hivi wa kumpa mtu pesa wafanye kazi kweli. Au wanaotaka kuhangaika kupewa pesa za wanaume. Wanaume wenyewe wanataka kuhongwa sasa hivi. Wanunuliwe majinzi, wanunuliwe magari, wanunuliwe saa kubwa nzuri nzuri. Wanataka wanunuliwe perfume nzuri nzuri. Mtu anakupigia kabisa anakuambia, bibie ninunulie perfume ya bei ghali. Nataka hichi na.
Hivi na wewe unapataga hizo request kwamba mwanaume wako anatamani umnunulie zawadi au anataka gift fulani hivi?
Mimi mume wangu kusema kweli hajaomba nampa. Mimi mume wangu niseme ukweli tu, nampa
Ni zawadi gani ya thamani ambayo ilikuwa ya pesa ndefu kidogo ushakumzawadi?
perfume
Ilikuwa kama shilingi ngapi?
kama $250 ndo ghali hapo.
Ilikuwa noma sana. Sasa hem, tuambie kitu wale wanawake ambao wanapenda kuongwa. Unamjua kwanza Diva the Boss?
Huyo sitaki kumsemea kabisa.
Kwa nini?
Tuachane naye.
Unamjua lakini.
Simjui.
Kwa nini hutaki kumsemea
Simjui.
Madam Love Kungwi? Sijawahi kuona hivi.
Sitaki, simjui.
Hamko sawa nini, mmegombana?
Simjui.
Yule mtangazaji yule wa vipindi vya usiku vya mahaba, yule mdada mwenye sauti yake,
Yupi huyo?
Diva the Boss,
Simjui.
dada ambaye ana washua wake hao ambao wanamtumia miamala.
Mbona mwanangu unanilazimisha mtu simjui jamani? Mimi nishasema simjui.
Sitaki kuamini, sitaki kuamini madam. Au mmegombana
Simjui, sijawahi kumuona. Mie huyo simjui unayemsema, simjui.
kweli?
Kweli simjui.
Mungu anakuona Madam Love.
Simjui, Mungu ananiona kweli, simjui mimi. Kweli simjui.
Sawa, tuambie kitu wale wanawake ambao sometimes wao wanajisifiaga, mwanaume wangu amenitumia miamala hapa nikiwa sielewi tu namcheki ananitumia hela.
Ukute ndo anajinunulia mwenyewe, anasema ananunuliwa na mwanamume. Mara nyingi wanawake wanaojisifia, mimi mwanamume wangu kanipa hichi kanipa, anajinunulia mwenyewe. Alafu ndo ukute ndio hivyo, akishajinunulia mwenyewe anaanza kusema, oh, mimi mwanamume wangu ananipa hivi. Hakuna.
Nasikia hadi
Mwanamume ameposti kwa hichi kitu nimemnunulia mtu fulani.
Tuna ushahidi huo? Hatuna.
Kwa hiyo zile picha wanawake wanaotupostia kwamba thanks baby wanakuwa wanatuchanganyaga tu.
Waongo bwana.
Unakuta kizawadi pale nini maua.
Wakununulia kweli tunaona mpaka video mwanamume anaenda anampelekea mtu kitu tunaona. Lakini hawa wengine wenzangu nami washukuru Mungu tu hawana bahati ya kupewa kama hivi Mama Love Kungwi tunajipa wenyewe basi.
Kwani upokee zawadi kutoka kwa baba?
Mimi kusema kweli sina bahati hiyo ya kupewa na mume. Sikuwa nayo toka huko enzi ya enzi mpaka leo sina.
Ngojea madam hujawahi hata kuongwa.
Sijawahi kuongwa, nasema uongo wa nini? Sijawahi.
We. Acha masia.
Kweli sijawahi.
Kina Kajala hujui wamepewa hadi marenji wale kina Kajala.
Nasikia kwenye TV tu watu wanahongwa, wanahongwa. Mimi sijawahi kuhongwa.
Kina Nadolz waigizaji wale wanapigwa mijengo.
Jamani mwanangu, sasa kwa nini niseme uongo watoto wangu wazuri? Mimi mama yenu sijawahi kuhongwa toka nzaliwe, niseme ukweli.
We.
Sijawahi. Najihonga mwenyewe tu. Mwenyewe najihonga.
Inakuwa inakuumiza kuna muda mwingine.
Hata hainiumizi kwa sababu gani? Najua sio kila kitu mimi nipate. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nina nguvu yangu, nafanya kazi, naweza kujinunulia vitu mwenyewe. Vya kuhongwa vibaya wewe. Sana.
Lakini unatamani siku moja na wewe upewe kijifti fulani hivi.
Sitamani kwa kweli.
Unatamani kuongwa?
Usawa huu saizi? Usawa huu? Hapana. Usawa huu hakuna saizi. Hakuna wa kunipa tena. Labda watoto wangu hivyo. Kuna siku watasema mama leo tutakununulia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Yaani sasa hivi mimi mtu akitaka kunihonga anihongie tiketi ya kwenda Maka, Umra au Hija, basi ndio hicho nachotaka. Hakuna chengine. Nenda nikaseme na Mungu wangu basi saa hizi ndio hicho. Lakini eti mtu aje mimi mume wangu hawezi kunihonga hicho. Lakini najua hata hiyo kunipeleka Umra au haji hiyo inshallah alishaniambia, alishaniahidi nikipata pesa fulani lazima inshallah utakwenda. Kwa hiyo hicho ndo najua ndo atakuwa kanihonga kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda. Mimi sitaki kuhongwa magari wala nini. Mimi hapa nilipo nikwambie, nilishawahi kununua gari mimi mwenyewe na nikauza, nikaona haina faida kwangu, haina maana.
Kwa nini?
Basi tu mimi sipendi vitu vya thamani, niseme ukweli. Mimi vitu vya thamani sio vyangu, ila mimi napenda nikae sehemu nzuri safi, napenda sehemu ninayosalia iwe nzuri, yani safi. Napenda utulivu ndani ya nyumba yangu, napenda ukimya, sipendi kelele kelele, mimi mtu huyo, lakini sipendi vitu vya thamani sana.
Unapoona usha kushuhudia tukio labda mtu anapewa zawadi na mpenzi wake vile.
Ndiyo naona mara nyingi.
Ilikuwa inakuumizaga labda.
Hainiumizi. Hainiumizi kwa sababu sina roho hiyo ambayo ya kuumia kwa kitu ambacho anapewa mtu mwingine. Sina. Sina, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kila nikisali namuomba Mwenyezi Mungu, nasema ya Rabbi, kwa umri huu nilokuwa nao usinipe tamaa zilopitiliza, nipe tamaa ya kukujua wewe. Ndio nasema hicho kitu sana.
Sawa madam, kwa kumalizia bwana, nini ambacho tunaweza tukawaacha leo mashabiki zako? Najua wadada wana vitu vingi sana kwako hapa ambavyo wakija hapa hawezi kutoka bure bure.
Watoto wangu wazuri, kwanza leo na special kitu naita fungate. Fungate ni unga ambao mwanamme hatoboi, watoto wangu wazuri, ukiwa nao huo unga na uita fungate, na pia X ceramic hizo nazo muda mrefu nazo zipo nyingi nyingi, watoto wangu wazuri. Nadhani wengi mtapiga simu kwa vitu hivyo, na vibanio na mnato na pia juisi matata, juisi hiyo kwa mwanamke na mwanamme, lakini na Turbomen na pia nguvu za kiume plus, na big machine kwa wanaume. Hivyo vitu nilivyotaja mwisho hivyo kwa wanaume ndio vitu ambavyo navyo, lakini pia na kashata hiyo naita full network high speed LTE 10G, hiyo anakula mwanamke na mwanamme.
Hayo majina unakuwa unatunga mwenyewe au unaponunua au unavotengeneza, yani hapo unakuwa unashindwa kuelewa.
Kwa kweli hayo majina nimeyapachika mwenyewe kama nilivyojiita Mama Love Kungwi le Superwoman, ni jina ambalo nimelitaja mwenyewe. Kwa hiyo na hivyo ndio hivyo hivyo.
Sifa hiyo kashata ambayo umesema hapa ambao wanakula wanawake na wanaume.
Sifa ya kashata mwanamke inampa kwanza, mwili wake unakuwa na joto, anakuwa na hamu ya kukaa na mume wake na anaenda muda mrefu. Hata mwanamme pia anakwenda muda mrefu. Sifa ya hizo nyingine, hiyo juisi pia anakuwa juisi hiyo juisi kiboko kabisa, anakunywa mwanamke na mwanamme.
Hiyo wanaenda muda mrefu, na juisi inakaa mwilini kwa muda wa siku 3. Hata kashata zinakaa mwilini kwa muda wa siku 2-3 zinakaa mwilini. Ukizila hasa ninavyokuambia mimi. Unakunywa na kahawa ya moto ama chai ya moto haina sukari. Lakini na hizo nguvu za kiume plus kwa wale wazee wenzangu. Umri kama Mama Love Kungwi, huna nguvu, unanipigia. Hiyo inategemea wewe, pengine tatizo lako lilikuwa kwa muda mfupi, basi ikakusaidia moja kwa moja. Kama tatizo lilikuwa kwa muda mrefu, itakusaidia kwa muda fulani.
Hivi kwa mfano Ali Kamwe kabla ya kuoa ndoa yake pale angekuja hapa ungempa kipi kati ya hivyo?
Sasa yeye kwani nguvu hana? Ali nguvu anazo. Ali nguvu anazo, anaonekana kwa sura tu anazo, au mdogo.
Kwa hiyo wanaokuja huku inabidi wawe hawana nguvu.
Mara nyingi wako ambao vijana wanataka kubusti, pengine mtu anafanya kazi sana, anachoka. Kwa hiyo saa nyingine ule mchoko unamsababisha asiwe na nguvu, kwa hiyo ndio nampa juice. Juice ndio inamsaidia yeye.
Bwana. Jamani nimezisikia nondo hizo mfiki kwa Madam Love Kungwi. Cha kumalizia kingine ambacho unacho labda mimi nimesahau.
Cha kumalizia kingine, watoto wangu wazuri, nguo used bado zipo grade 1 kwa Mama Love Kungwi. Unaweza kuingia kwenye page yangu ukachagua nguo ambayo umeipenda, kama ipo na kuuzia, kama hakuna nakwambia. Na bei zangu mimi ni za kawaida tu, watoto wangu wazuri. Labda nguo kama iwe imeletwa mpya ndio kidogo inakuwa bei juu, lakini nguo za kawaida zote bei za kawaida.
Hivi Love Kungwi una mtoto wa kike?
Hapana, sina.
Na imani watu watakuwa na maswali hayo kwa sababu wanaamini mtoto wako wa kike atakuwa na mafunzo mazuri sana.
Ningekuwa naye ndio hivyo, lakini Mwenyezi Mungu hakunijalia, ila nimepata wakwe alhamdulillah. Na mimi ni mkwe mzungu kusema kweli. Na ukitaka kuishi na wakwe zako vizuri, kwanza usiwe mwanamke wa kwenda nyumbani kwa watoto wako sana. Alafu wale watoto wa kike ndio wake wao wafanye kama watoto wako, ndio utapata mahaba mazuri sana ya wakwe. Na mimi ni mkwe huyo, sigandi, alafu sina ile tabia ya kuwa eti niende kwa mwanangu nianze kukagua hapa kuna hivi kuna vile. Na huwa nitawashauri tu, mwanangu, hapa kitu hichi kipunguze, usiweke makorokoro hivyo yani. Lakini sio ile hey, mke wako mchafu sijui. Siko huko mimi kabisa.
Unawaambia nini wale mama ambao wanakuwa wanagandiaga sana, unakuta mtoto wake kaoa basi nyumbani akauki. Mara hiki kakiongelea, mara mpikeni chakula hichi mwanangu ndo anapenda.
Kwa kweli ukitaka kugombana na mwanao uende sana nyumbani kwake. Yaani ukiwa unakwenda sana inakuja ile vitu ambavyo tofauti. Ndio maana tunaambiwa tukikaa mbali mbali kuna unafuu fulani kuliko kila mara mmegandana hapo hapo, unakwenda unapata kuona madhaifu ya mkweo naye anaona madhaifu yako. Kaeni mbali, umekwenda kwa wiki mara moja, masaa tu umerudi, lakini sio tena kila siku kila siku mtagombana.
Watu wanasema mama Dangote naye ana tabia hiyo sana ya kumganda Diamond mwanae.
Sasa mtoto wake wa kiume jamani, si ndio huyo huyo tu?
Hivi ndo iko sawa kidogo.
Ndio. Ndio.
Inabidi amchunge chunge bwana, huyu ndo sahihi.
Mtoto wake wa kiume ndio huyo huyo, lazima akae naye karibu, anamchunga, anamlinda, anamwambia mwanangu usifanye hivi, lakini isiwe imepitiliza. Isiwe imepitiliza.
Watoto huenda labda wapenzi wa Diamond wanaona kama mama mbona atukabia sana hii.
Hapana. Mama kwa mtoto bwana, kwa mtoto wake kitu cha kawaida sana. Hata mimi watoto wangu wa kiume nao, lakini mimi sijawaganda sana. Sio hivyo. Wao wenyewe tu ndo wana ile mapenzi ya kuwa mtuwe karibu na mama kila mara.
Basi mimi nikushukuru sana madam kwa time yako na nimefurahi sana kufika hapa nyumbani kwako. Na imani mtazamaji utakuwa umeenjoy. Till another next time tutakutana tena hapa, lakini nilikuwa na Madam Love Kungwi. Mimi naitwa Twitch, behind the camera kumuita Iza. Bye bye.
ST Bongo, nyumbani kwanza.